Uwezo wetu na kwa upana wetu tumefikia hapo, lakini kwa kuwa wewe ni mkubwa, naamini kabisa utakuja kutuongezea maarifa na maarifa chanya, na naamini kabisa maarifa haya sisi tutaenda kuyajazia na tuliokuwa nayo ili kuletea ushindi Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia na uchaguzi wa mwakani 2024. Niombe yako ni kukaribishe sasa uweze kuzungumza na viongozi hawa, kwa kuwa utaratibu wetu kwamba tuliweka makarablasha kwa ajili ya kila mjumbe apitie ili kuendana na muda, kwa sababu najua wengine hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ubaya ubwela. CCM oye! Japokuwa baraza hili katika maandalizi yake pamoja na yote, kamati ya utekelezaji ilitumia muda wa siku 6 tu kukamilisha uandaaji wa baraza hili. Naamini kabisa nilipozungumza hizi siku 6 inaeleweka kwa wale wenzangu kwamba hata jana matokeo ya jana yalikuwa ni 6-0. CCM oye! Baada ya kusema hayo, kikao nimekifungua rasmi na sasa nikukaribishe mgeni rasmi uweze kuongea na ndugu zetu ambao miongoni mwao kuna ubaya ubwela, lakini pia kuna ile 6-0. CCM oye!
Chama cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Barabara, flyover, hata reli, standard gauge na viwanda tunaviona, madaraja tena makubwa. Chama cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Mawili matatu. Kikao hiki ni cha kwenu, mimi nimekuja tu kushabikia, tuone tunaweza kuelekezana vipi. Yapo ya kwenu tayari mmekwisha andaa, mimi nitachombeza yangu mawili matatu tu machache sana, ambayo yanaweza nayo yakijumuishwa, basi mafanikio ya kikao hiki yatakuwa mema na yataleta uongozi thabiti ndani ya wilaya yetu ya Temeke, lakini ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini na ndani ya taifa kwa ujumla, kwa sababu wazazi wanapolea vijana wetu huwa hawabaki hapa hapa tu kwenye nyumba yao, hawabaki hapa hapa Temeke. Wakishalelewa wanasambaa kote nchi nzima, lakini wanasambaa maeneo mengine ya dunia vile vile. Sasa katika malezi hayo kuna uadilifu, kuna maadili, kuna elimu, kuna kujua nini cha kufanya, kuna adabu na heshima, lakini kuna utulivu na amani, upendo na kuweza kufanikisha shughuli nzima ya maendeleo kwa taifa kwa ujumla, kwa Temeke yenyewe, Dar es Salaam, taifa kwa ujumla na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kikao hiki ni muhimu sana. Mnaweza mkadhani kikao hiki kinaleta manufaa Temeke peke yake, lakini si kweli. Manufaa yake yatasambaa nchi nzima, lakini na kinyume chake vile vile. Kama tukiboronga, basi tunaboronga nchi nzima, maanake vijana wetu tunawasambaza nchi nzima, si ndio? Wakienda kuboronga huko, wameboronga kutokana na Temeke. Kwa hiyo umakini unaohitajika sana katika shughuli mtakazofanya hapa kwenye baraza lenu, yapo mliojipangia. Watafaidika. Kwa ndio maana tunasema ni lazima watu tukue pamoja. Kwa sababu bahati nzuri kwa chama chetu sisi katika shughuli za uchaguzi kila kitu kinaendeshwa na vikao. Na kwenye vikao watu wanajadiliana, kila mtu anakuja na hoja yake. Unaweza wewe kuja na hoja yako ukadhani ni hoja muhimu sana kuliko zote, lakini ukakuta wenzako wameleta hoja nzuri kuliko wewe. Kwa hiyo mnakaa mnakubaliana, mnatoka na ile hoja ambayo wote mmekubaliana, imeshikamana hiyo. Na Kutoka nayo hiyo mtapata ushindi tu, ushindi kwenye kura, lakini ushindi kwenye shughuli za maendeleo. Sasa hilo la msingi, tuanze na upendo na mshikamano. Nikizungumzia kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunaamini katika vikao, basi hebu tuende na kanuni za vikao vyetu. Kwanza kuna kupiga, kuna hamasa, tunahamasishana. Kuna kura za maoni, tunapigiana kura za maoni kuona nani anatufaa au anatakiwa na wenzetu wengi zaidi kuliko wengine. Baada ya kura za maoni sio mwisho, kuna uchujaji, kwa sababu kuna baadhi ya vigezo lazima vitazamwe, nani anafaa zaidi kuliko mwingine. Wote wanafaa waliokuja, lakini yuko mmoja ambaye anaweza kutufaa zaidi kuliko wengine, kwa sababu tunataka mtu mmoja tu hapo. Kwa hiyo huyo tukitoka kwenye vikao wote tunakubaliana, hata kama mimi hoja yangu ilikuwa ni mtu mwingine, lazima nikubaliane na wenzangu kwamba hoja yetu tunampitisha huyu. Tukishamaliza hapo, wote tukitoka hapo tunashikamana sasa, tunakwenda kumpigania huyo ili ashinde, naye apate nguvu sasa ya kufanya kazi na sisi. Tumempa nguvu kwa sababu tuko naye pamoja, tumeshikamana ili tuweze kwenda kutekeleza sasa yale ambayo tumejipangia, na hususan kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tutakuwa tumejinadi, tunawaahidi wananchi tutawafanyia yale wanayoyataka, na kweli tuende kuyafanyia yale tunayotaka. Na tunayafanya hayo kwa sababu tu tumetoka pamoja kwenye vikao vyetu vyote, wote tuko pamoja, tumeshikamana, basi inakuwa rahisi zaidi huyo tuliyemnadi na akapigiwa kura na wananchi, basi kwenda kufanya naye kazi inakuwa ni nyepesi na tunapata mafanikio tuliyoyatarajia. Kwa CCM hamasa zetu siku zote zinaenda kwenye kuhamasisha wanachama wake, lakini kinahamasisha mashabiki wake, lakini kinahamasisha wananchi kwa ujumla, kwa sababu swala la kura si swala la mtu mmoja. Tunao viongozi wa kutoka kwenye mashina, mabalozi, tuna viongozi wa kutoka kwenye wilaya, amini kwenye matawi, tunao viongozi kutoka kwenye kata, wilaya na kadhalika. Sasa hawa viongozi kutoka kwenye China, kila mmoja kiongozi huyo katika eneo lake ahakikishe kwamba wanachama wake na wananchi wake na washabiki wake wanatoka kwenda kupiga kura. Isiishie tu kwenye kujiandikisha. Hamasa nzuri sana, kwa bahati nzuri, imefanyika kwenye kujiandikisha, na kwa kweli mwitikio kwenye kujiandikisha ni mkubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya sehemu ya kwenda kupiga kura ndio bado tunahitaji nguvu zaidi. Mtu anaweza kuwa amejiandikisha kwenye daftari la mkazi, amejiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura na kitambulisho cha kupigia kura, lakini siku ya kwenda kura hajitokezi. Sasa sisi wajibu wetu tunahamasisha sasa viongozi wetu wa kutoka kwenye mashina, mabalozi na wote, kuhakikisha hawatoki wao tu, lakini lazima watoke na watu wao kwenda kupiga kura. Kwa hiyo kila balozi, kila ngazi ya mtaa, viongozi wa ngazi ya mtaa, viongozi wa matawi, viongozi wa kata na kadhalika na wilaya, wahakikishe wanapotoka hawatoki mmoja mmoja, wanatoka katika makundi kwenda kuwahi kwenda kupiga kura, na wanapigia kura wale viongozi ambao wanastahili kwenda kutuwakilisha. Na mimi niwaombe basi, hasa ninyi waandishi wa habari, manake ninyi ndio mnaotupelekea taarifa zote hizi. Hebu muwe mstari wa mbele katika kuhamasisha watu kwenda kupiga kura, waone umuhimu wa kupiga kura, kwamba lile ni jukumu lake, ili asiishie kulalamika miaka mitano, hatuoni barabara, hatuoni hospitali, hatuoni shule. Kumbe ni kwa sababu tu hajahamasishwa vya kutosha. Nyinyi mna nafasi kubwa ya kuhakikisha mnawasaidia viongozi wetu, mnawasaidia wanachama wetu kuhakikisha watu wanatoka kwenda kupiga kura. Manake huwa mnafanya matangazo yenu ya matangazo ya biashara, matangazo ya mpira, matangazo ya nini, watu wanaharukia, wanashabikia. Sasa na hili mliweke mstari wa mbele kwamba ni muhimu kuliko hata hayo mengine mnayoshabikia, kwa sababu msipopata uongozi mzuri, hata huo kushabikia mpirani mtakwenda. Amani imevurugika, mtaenda mpirani? Amani imevurugika, mtaenda kununua sijui kilemba kizuri kama hiki kiko duka fulani? Haiwezekani.
Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari mna nafasi kubwa ya kutusemea mema ambayo yatawaletea faida wananchi. Manake wakati mwingine na nyinyi waandishi wa habari ni mgogoro. Mnaweza kuzua la kuzua hapa, watu wakapasuana vichwa. Mkazua la kuzua hapa, oh kiongozi fulani, oh kafanya hivyo, oh nini. Sasa mnawakatisha watu tamaa. Lengeni kwenye amani, ihubirini amani, hubirini upendo, hubirini mshikamano. Hayo ndio yatakayoleta maendeleo. Vyombo vya habari muwe mstari wa mbele. Mjikwepeshe kabisa kwenye kuhubiri chuki, kwenye kuhubiri mgawanyiko, kwenye kuhubiri mgawanyiko wa kikabila, mgawanyiko wa dini, mgawanyiko wa ukanda. Ni tatizo. Msihubiri kwa kushabikia wananchi, kuwatukana viongozi, kugombana na viongozi, wananchi kugawana makundi, kuanza kupambana wenyewe kwa wenyewe. Hayo myakemee. Hubirini yale yanayoleta kujenga nchi, yanayoleta amani. Amani ni kila kitu, na uzuri inatokana na kitu kimoja tu, amani, upendo. Waleteni wananchi wote kwa pamoja, wapendane. Wakishapendana watashikamana, wakishikamana shughuli za maendeleo zitaenda, amani itadumu, na amani ikitawala, lolote mnalotaka kufanya mtafanya. Hayo ndio ya msingi nitaka kusema. Asante. Na mimi niwaombe basi, hasa ninyi waandishi wa habari, manake ninyi ndio mnaotupelekea taarifa zote hizi. Hebu muwe mstari wa mbele katika kuhamasisha watu kwenda kupiga kura, waone umuhimu wa kupiga kura, kwamba lile ni jukumu lake, ili asiishie kulalamika miaka 5, hatuoni barabara, hatuoni hospitali, hatuoni shule. Kumbe ni kwa sababu tu hajahamasishwa vya kutosha. Nyinyi mna nafasi kubwa ya kuhakikisha mnawasaidia viongozi wetu, mnawasaidia wanachama wetu kuhakikisha watu wanatoka kwenda kupiga kura. Manake huwa mnafanya matangazo yenu ya matangazo ya biashara, matangazo ya mpira, matangazo ya nini, watu wanaharukia, wanashabikia. Sasa na hili mliweke mstari wa mbele kwamba ni muhimu kuliko hata hayo mengine mnayoshabikia, kwa sababu msipopata uongozi mzuri, hata huo kushabikia mpirani mtakwenda. Amani imevurugika, mtaenda mpirani? Amani imevurugika, mtaenda kununua sijui kilemba kizuri kama hiki kiko duka fulani? Haiwezekani. Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari mna nafasi kubwa ya kutusemea mema ambayo yatawaletea faida wananchi. Manake wakati mwingine na nyinyi waandishi wa habari ni mgogoro. Mnaweza kuzua la kuzua hapa, watu wakapasuana vichwa. Mkazua la kuzua hapa, oh kiongozi fulani, oh kafanya hivyo, oh nini. Sasa mnawakatisha watu tamaa. Lengeni kwenye amani, ihubirini amani, hubirini upendo, hubirini mshikamano. Hayo ndio yatakayoleta maendeleo. Vyombo vya habari muwe mstari wa mbele. Mjikwepeshe kabisa kwenye kuhubiri chuki, kwenye kuhubiri mgawanyiko, kwenye kuhubiri mgawanyiko wa kikabila, mgawanyiko wa dini, mgawanyiko wa ukanda. Ni tatizo. Msihubiri kwa kushabikia wananchi, kuwatukana viongozi, kugombana na viongozi, wananchi kugawana makundi, kuanza kupambana wenyewe kwa wenyewe. Hayo myakemee. Hubirini yale yanayoleta kujenga nchi, yanayoleta amani. Amani ni kila kitu, na uzuri inatokana na kitu kimoja tu, amani, upendo. Waleteni wananchi wote kwa pamoja, wapendane. Wakishapendana watashikamana, wakishikamana shughuli za maendeleo zitaenda, amani itadumu, na amani ikitawala, lolote mnalotaka kufanya mtafanya. Hayo ndio ya msingi nitaka kusema. Asante.
Ndugu mgeni rasmi, mjumbe wetu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, baba yetu, mlezi wetu Dr. Ibrahim Msengi, kwa niaba ya baraza hili na wajumbe wote waalikwa, tumepokea, tunakwenda kutekeleza. Na kwa kuwa neno la mkubwa siku zote tulio chini hapa ni maagizo, Kwa hiyo kwetu yote ni maagizo, na ninaamini kabisa kwa wajumbe hawa mahiri wasikivu watakwenda kufanya kazi kwa vitendo, na kukuhakikishia hilo, na tunaomba tupelekee salamu zetu kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, ya kwamba tunamshukuru moja kwa kutuletea zoezi zima la usajili wa mfumo wa kielektroniki kwa siku zile 12 na zile 7 katibu zilikuwa za nyongeza, jumla zilikuwa siku 22. Kwa matokeo tuliyopata kama jumuiya ya wazazi wilaya yetu ya Temeke, mpaka sasa tumeshasajili wanachama 154,600. Pamoja na kwamba wakati tunapokea kijiti kwa watangulizi wetu tulipokea tukiwa na wanachama 6,700 na kitu waliosajiliwa kwenye mfumo wa kielektroniki. Hivyo niwapongeze kabisa wajumbe wangu, wajumbe wenzangu wote wa baraza hili kwa kusimamia vyema kwa uweledi kabisa maagizo na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi toka taifa kama mlivyoyajadili kwenye halmashauri kuu na kutushushia sisi. Niwapongeze sana na tujipongeze sana. Lakini kipekee niwashukuru sana sana walezi wetu ambao ni makatibu kata. Nakumbuka na wanakumbuka wakati wa zoezi, kiukweli nilisumbuana nao sana kila dakika kutaka kujua mwenendo na utaratibu wa usimamizi wa jumuiya zao, lakini pia na hata jumuiya zenyewe kusimamia matawi yao ili kusudi tufikie malengo. Kwa malengo yaliyowekwa na taifa, sisi kama wilaya, jumuiya ya wazazi tulijiongezea mara tatu ya malengo yale. Na hata leo hii kwa baada ya kumaliza kujadili ajenda zetu, nafikiri wapo ambao tutakuja tutawapongeza kwa kuwapa vyeti na mambo mengine mbalimbali katika kuongoza kwao, lakini pia kusimamia kwao na kuratibu vizuri zoezi zima la usajili wa mfumo wa kielektroniki. Na mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Temeke pia nimewiwa, lakini pia nimeguswa sana na msukumo na harakati za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba chama na jumuiya zake zinafanya kazi kwa ufanisi, lakini na kwa uweledi mkubwa katika kufikia malengo ya kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola, lakini hakishiki dola peke yake, zaidi ya kwenda na mikakati yake ambayo inaweza kufanikisha kushika dola. Hivyo nami nitaongeza nyenzo za ufanyaji kazi kwenye kata zetu baada ya kumaliza kujadili ajenda zetu. Naamini baada ya kuruhusu kwenda tukajadili na kutoa nyenzo hizo, tutaleta pia taarifa na kumbukumbu ambazo zitakwenda kwenye Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke, lakini pia taarifa hizo tutazipeleka kwa jumuiya yetu ya wazazi na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia taarifa hizo za nyenzo hizo pia tutazipeleka kwa jumuiya ya wazazi taifa, lakini pia na chama kwa ujumla wake. Naamini mtazipata taarifa hizo kwenye vikao vyenu, na sisi tupelekee salamu kwa mama kwamba tuko naye, tutakuwa naye, na wale wanaosema Samia must, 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 must go, sisi tunasema bado yupo na tuko naye na tunaendelea kutamba naye. CCM oye! Wao watabaki tu kuisoma namba, na kama wao wavuvi wa pweza, basi tutakutana mwambani 2024 na 2025. CCM oye! Nikuhakikishie mgeni rasmi, chini ya uongozi wangu na viongozi wenzangu hawa, alipo mama na wazazi tupo, na msemo wetu tunasema wazazi ndio mtaa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Uchungu wa mwana. Nikushukuru sana mgeni wetu, mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, Kwa maneno mazuri kama alivyoongea mwenyekiti wetu. Kwa sasa na sisi tuingie kwenye baraza letu. Tuseme tu kwamba mzee wetu, kwa kuwa tayari umetuwezesha kutuletea maneno mazuri na kutupa nasaha utakaokuwa msingi wa shughuli zetu, tusiendelee kukuchosha. Tukuombe tuwe tukuruhusu mzee, tupelekee salamu kama alivyosema mwenyekiti wetu. Karibu sana Temeke, karibu.